Unajua hapo hilo bato hatari, bato hilo zuri, bato hilo tamu. Sababu ukiangalia Sakho ana utamu wake, Sakho ana uwezo wake mkubwa sana. Banda naye kuna mechi fulani anatupaga raha, kuna muda mwingine kwa tayari tushapotea kwenye ramani.
Kuna mmoja anabidi aachie ngazi ili aweze kumpisha Miquissone.
Mimi kata yangu mimi kwa kata yangu ninavyoiona mimi, nasema na Simba msinielewe vibaya. Banda tusubirie kidogo. Banda tusubirie Sakho.
Huyu ambaye aliwapa sare dhidi ya Singida Big Stars.
Najua ndio maana sasa hivi ana utamu wake naye, kuna anazi yake, kuna kipia kiingia, kuna vitu anavifanya. Lakini sasa unajua mkubwa anakuja, mkubwa ni mkubwa tu. Banda bado mdogo. Bado tusubiri kidogo, tutamsuka suka baadaye akaja tena.
Atarejea.
Atarejea.
Vipi pengine mashabiki wa klabu ya soka ya Simba wanasema pia naye ikiwezekana naye pia atupishe Pape Ousmane Sakho. Wanasema utoto ni mwingi sana.
Unajua kila mmoja na mtazamo wake na kila mmoja na fikra zake. Unajua kila mmoja anamshikia mchezaji anavyomwona uwanjani. Kweli Sakho ana vitu fulani vya vitu vingi uwanjani, amefanya vitu vingi kwa ajili ya kucheza na mashabiki. Sasa kuna mashabiki wengine vitu havitaki, mashabiki wengine wanataka wao ni ushindi, tupambane, ufanye mambo fulani watu wapate ushindi. Kama vile anafanya Messi kule. Lakini nasemaje hivi, uwezi ukamzuia mtu anavyosema yeye, uwezi kumzuia mtu na mtazamo wake. Mwingine kwa mimi nisema Banda atoke. Mwingine anaweza kuambia na Sakho atoke. Mwingine anaweza kuambia hata Chama atoke. Unajua kila mtu ana fikira zake. Huwezi kumpinga mtu analoliwaza. Kwa hiyo yote mtu analiwaza ni sawa tu. Mtu anasema Sakho atoke kwa mawazo yake iko sahihi.
Za ndani zingine hizi nimezipata kuzisikia na zenyewe. Saido Ntibazonkiza katika mkataba wake anataka yeye ndo awe kama senior, yani Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka awe mbadala wa Saido Ntibazonkiza. Wana Simba mko tayari kuliona hili?
Unajua una vitu anaweza akaviongea asiongee kama vile bakalala au aweza kalewa. Unajua unavyokuja kusema uwe chini ya Chama, fanya kazi kweli. Yaani kuja uje kuja kumpiku Chama pale, uwezo wa Chama na Chama unajua kaingia kwenye mioyo ya Simba. Mwana Simba yote ukimwambia na kuhusu Chama akuelewi. Kama atakuja aonyeshe uwezo ule wa Chama kweli, watu waanguke wenyewe uwanjani tuone vitu vionekane, anaweza akampiku Chama.
Sasa nikikupa fursa unitajie kikosi ambacho pengine ukiwachukua wachezaji waliokuwepo na wachezaji wanaokuja hakuna hivi tunapoelekea katika dabi ya Kariakoo mwezi wa pili, hakuna mtani itakuwaje? Nipe kwanza kikosi
Mimi kwanza nataka nikwambie, unajua unaweza tukeka utamu hadharani afu ikawa shida, afu kiongozi wangu Kiongozi wangu mkubwa Try Again naambia mwingine usiviongeongee.
kidogo tu.
Unajua kuna watu tayari washashuka. Kuna watu tayari washashuka wakubwa zaidi. Unajua wakubwa zaidi.
Lakini mimi nikitoka hapa naenda airport.
Na Mgunda ana kazi kweli kweli, dula pili hili ana kazi ya kupanga timu, ana kazi ya kupanga ampange nani amwache nani. Yaani ibidi yani sasa ibidi akomae na awe naye mkubwa. Sababu kuna wakubwa wanakuja wakubwa zaidi wenye soka lao la Afrika hili. Kwa hiyo ina maana akishakuja pale na waliokuwepo hawa, Simba itakuwa kubwa zaidi.
Hebu nipangie sasa hicho kikosi.
Mimi nikwambie kwa haraka haraka kwanza nyuma pale kama kawaida yetu sisi Aishi Manula hapa. Yaani wewe yani huwezi kuweza kumweka benchi huyo mtu, labda uende labda mganga wako awe siku atoka si wapi, si Aishi Manula pale. Mwenye nani anajua kaka nani Beno. Beno sio mbaya mzuri, lakini yeye anaanza Aishi Manula pale, Shomari ndio wenye timu yao na kutajia, yani hao ndio wenye Simba yao. Yani hao labda waumie ndio huyo ndio ucheze. Shabalala hayo ndio wenye Simba yao. Ukisikia Simba ndio wao. Enoki pale yao ndio wenye Simba yao pale na babu yena.
Hapo hapo kwa Enoki. Nasikia na wenyewe bwana pia amewaita bwana mezani waongeze kitita. La sivyo anaweza akajitimuka kwa sababu mkataba wake huko unaelekea ukingoni.
Ni kweli.
Vipi, mko tayari kumuongezea kitita?
Unajua ni kweli alikuwa mkataba wake tayari ushakwisha na juzi kati kama wewe na hisi habari nyinyi hamjazipata.
Mimi nimekuuliza, mimi ninazo.
Hizi habari mimi mkataba wake ulikuwa ushaisha, lakini juzi kati mkataba wake tayari ushaongezwa, ushakuwa za yeye na Chama. Chama kachukua miaka miwili, yeye na kwa miaka miwili tayari ushamaliza nao.
Kwa hiyo imeisha hiyo.
Unajua ishaisha, ilikuwa juzi kati ishaisha.
Okay, sawa, tuendelee.
Pale pale babu mwenyewe anaondoka naye pale. Unajua babu na Enoki wanafanya vitu vikubwa sana. Babu bato lao lile linakuwa tamu zaidi zaidi. Pale juu mimi napenda sana kwa mimi nampenda sana Kanuti. Napenda sana cheza Kanuti. Najua Kanuti shughuli yake ikoje. Yaani mtu ambaye muda mwingi akiwaga yuko uwanjani yuko serious, anaga masiala yule, hana muda wa kucheka na hana muda wa story na mtu, yani mtu yeye anafanya kazi tu. Pale akina zangu kakaangu wa Morogoro Naye ana vitu vyake, sema naye ana mambo mengi nje ya uwanja.
Nani kakaako huyo?
Ni Mkude, ana mambo mengi nje ya uwanja, lakini ni mtu ambaye ni mzuri sana. Ni mtu ambaye ni mzuri, ni mtu ambaye mzuri kwa sababu muda mwingi akicheza Kanuti na Mkude pale kuna ladha fulani kidogo unaipata. Mzamiru anakuwa kama vile anasubiria.
Mtu baki hapo hapo. Una Jonas Jensen Mkude, una Mzamiru Yasin Nungu Nungu huyo, na pamoja na Nungu Nungu pamoja na Mzamiru Yasin. Unaweka karata yako kwa nani? Nani aanze na nani akae benchi?
Mimi kwa mimi Mkude.
Mkude aanze.
Mkude aanze.
Kwa nini Mkude? Kuna kitu gani ambacho Mkude anacho Mzamiru hana?
Mwana Morogoro ana vitu fulani uwanjani vingi sana. Kwanza ana mambo mengi uwanjani. Ni mtu ambaye akicheza kwenye dimba lile ana utamu wake, ni mtu ambaye ana nguvu fulani ya kufanya timu iweze kuscore mbele. Kwa mimi kaka tangu aanze kwanza Mkude, baadaye Mzamiru ataingia.
Okay, tuendelee.
Sawa, hapo tena hapo mimi naondoka hapo. Nikishaondoka zangu hapo mbele pale nataka nimwachie zangu tena Chama huku nimwachie Sakho. Kakangu mkubwa naye nyuma lazima naye aanze. Sasa hivi naye kisha kashaudi kwenye fomu yake sasa hivi.
Nani huyo?
John Bocco lazima akirudi katika fomu yake. Hii ndio nakutaja, ndio maana nitaka nisije kikosi hichi nikiache kwanza mpaka wale ambao wanaokuja wakae pale.
Sasa si ndo wao ambao unawajua ndo uwaweke.
Au nikiwaweka mimi nitavunja maadili ya Simba. Maadili ya Simba tushambwa tutulie kwanza mpaka Ahmed Ally awatangaze hao. Mimi ndio timu yangu ndio hiyo ambayo mimi na timu yangu ya ushindi.
Mwanangu mimi umeninyima ni kunitajia hata wawili wanaokuja.
Wao sheria za timu yetu inabidi kwanza utulie kwanza mpaka Ahmed Ally azitangaze.
Haya. Linaonekana sasa Young Africans wao wanasema nyinyi sio level yao. Nyinyi bado wadogo katika ligi kuu ya NBC Premier League. Unbeaten 49 na bado tena sasa hizi wana pointi 38, wanataka kutetea ubingwa. Vipi kwa upande wenu matarajio ya ubingwa yapoje?
Mimi nasemaje, kwanza ligi ni bado. Unajua ligi ni bado kuna mechi 15 mkononi kila mmoja. Ushaelewa? Kwa hiyo yoyote anaweza akapoteza, yoyote anaweza akashinda. Mimi nikisema wewe unavyosema wao wanataka kuchukua NBC na Azam pia anataka kuchukua NBC. Simba naye anataka kuchukua NBC. Azam naye safari naye pia kazamilia kweli kweli. Tumemwona mechi 10 za mwishoni hizi kafanya vizuri. Kwa hiyo ni mtu ambaye kila mmoja anatamani kuchukua NBC. Kwa mimi kwa haraka Yanga hawezi kuchukua mara mbili mfululizo. Mara mbili mfululizo hawezi. Uwezo anaweza sema kuchukua mara mbili mfululizo peke yake katika ardhi ya Tanzania.
Naomba tumalize na hili hapa. Inasemekana ya kuwa popote anapokuwepo Fiston Kalala Mayele, anapokuja Ceci Manzoki, basi Mayele anaamua kufanya jambo moja, aidha kuvunja mkataba au kukimbia kabisa katika ligi hiyo. Mmejidhatiti kabisa kwenda kumleta Ceci Manzoki ambaye tukimtazama Fiston Kalala Mayele alikimbia pale Kongo. Mnataka akimbie tena katika ardhi ya Tanzania wakati ana mkataba wa miaka 4 na wananchi?
Yeye mwenyewe anamjua huyo. Alicheza naye Vita alicheza naye. Alicheza naye namba hii moja. Akawa muda mwingi yeye anasubiria acheza huyo jamaa. Anamfahamu, anajua huyo jamaa Simba wamepata mtu. Sio yeye, yani kwa jumla ligi nzima kwenye NBC wanajua moto wa Manzoki ukoje. Na mimi na imani kwa uwezo wa Chama, kwa mambo ambayo anafanya Chama, Manzoki atafunga sana. Tena sana.
Na Moses Phiri na
Watafunga sana.
kwa hiyo Moses Phiri sasa anaenda kukaa idara gani wakati anapokuja Manzoki?
Kwanza mimi kwanza nimefurahi. Ni mtu ambaye mmoja ambaye alikuwa Simba kwa dula pili la kwanza iliyoisha alikuwa free peke yake anahangaika sana uwanjani. Lakini kaletwa mtu wa pale wawili pale na huku Chama mtu wa kuwawekea wote na balaa lake. Mimi nakwambia subirini mtaona.
Nafasi vipi kwa upande wa pili, unawapa nafasi gani kwenye michuano ya kimataifa?
Wachange karata kweli kweli, sababu unajua kundi lao nimeliangalia. Lakini kama wakituliza akili, wakichanga karata, wakiwa wako serious na kuchanga karata vizuri, wanaweza wakavuka.
Walilalamika uwanja wa Taifa mmeuharibu nyie.
Naona waharibu siasa, kila mmoja anacheza na tarehe zake za mechi. Kila mmoja atuingilie mechi. Yeye anaweza akacheza Jumatano, sisi tukacheza Jumamosi. Kwa hiyo mganga aende pale akaharibu, sisi tukifikia muda wetu sisi tunaharibu. Wewe kinachotakiwa wao mechi, kinachotakiwa wao, yani kama kweli wanataka kwenda hatua ya robo finali, mechi za nyumbani apate pointi 3.
Kama kweli anataka kwenda hatua robo finali Yanga, mechi za nyumbani apate pointi 3.
Mbele ya TP England Mazembe.
Ndio pambane kweli kweli, nasema ndio, yani apande pointi 3.
Ambaye hata Simba mwenyewe pia alifungwa katika uwanja wa Mkapa.
Sisi watusumbua sana. Taifa
Kama nyinyi mnasumbuliwa na TP, sembuse ndugu zenu majirani.
sasa ndio hapo baba anasumbuliwa, wewe mtoto utaweza vipi? Baba mwenyewe sisi tutapata kitabu kwa jamaa. Kwa Mkapa pale Simba sasa sana tukipambana nao sare. Hiyo jamaa miaka yote ya, lakini sasa wewe unakuja mtoto mdogo.
Pengine sasa wape salamu mashabiki wa Young Africans kuelekea kwenye ngo ya pili ya NBC Premier League.
Wasiwe na haraka ya ubingwa, ubingwa bado. Waelewe wanachama wa Yanga, viongozi wa Yanga, sijui wapenzi wa Yanga waelewe ubingwa bado. Ubingwa anaweza akachukua Azam, ubingwa anaweza akachukua Simba. Kila mmoja raundi ya pili inakuja mechi 15, kila mmoja anakuwa ana moto na kila mmoja anaweza akateleza pale na mmoja akajuu na mmoja akawa bingwa.
Shukrani sana.
Asante sana.